Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kumfahamu Jini Obero. Je, Jini Obero unamfahamu wewe? Unafahamu Jini Obero anamiliki miliki za majini na ngome za majini kama ngapi? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Jini Obero, namaanisha Jini Obero mtoto wa mzee Chime, ni jini ambaye ni mweusi sana, ni jini ambaye mwenye mapembe marefu sana, na Jini Obero ni jini ambaye mwenye mabawa kama ya popo. Jini Obero ni jini mwenye kutoa mali, jini mwenye kutoa utajiri, jini mwenye kutoa mali bila kafara ya aina yoyote. Jini Obero ni mtoto wa mzee Chime, na mzee Chime ana wajukuu wawili ambao ndio watoto wa Jini Obero. Mjukuu wake wa kwanza anaitwa Jini Mukhairati. Jini Mukhairati ni mtoto wa mzee Obero, ni mjukuu wa mzee Chime. Jini Mukhairati ni jini ambaye anatoa mali sana kwa wanaume, na vile vile ni jini ambaye mzuri sana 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 sana. Namaanisha Jini Mukhairati. Jini Mukhairati ni mtoto wa kwanza wa mwanamke wa kwanza wa mke wa mzee Obero. Mama yake Jini Mukhairati anaitwa Khaira, ni mke wa kwanza wa Jini Obero. Mke wake wa kwanza anaitwa Khaira, na vile vile mzee Chime ana mjukuu wa pili ambaye anaitwa Humadhoa. Jini Humadhoa ni jini mwenye vichwa vitatu, jini ambaye katika mkono wake wa kulia ameshikilia dunia, jini mwenye kutoa mali, jini mwenye kutoa utajiri mkubwa sana, na katika mkono wake wa kushoto ameshikilia upanga mkali sana. Jini Humadhoa ni mtoto wa mke wa pili wa mzee Obero. Mke wake anaitwa Yeti. Unawezaje kumwita Jini Obero akakupa mali na utajiri ukawa unamiliki pesa nyingi sana kama ambavyo unaziona hizi pesa Dr. Mussa ambazo nazimiliki hapa? Kama unahitaji kumiliki magari, kumiliki majumba, kama unahitaji kuondokana na maisha ya umaskini, leo nakupa elimu uweze kumwita Jini Obero. Je, unawezaje kumwita Jini Obero ukafanya riadha ambayo kamilifu? Kama unavyoona nilivyofanya saiko yangu hapa Dr. Mussa, kama nilivyowasha mishumaa ya rangi tofauti tofauti hapa, utachora alama ya star nyota kama ilivyo, sawa? Baada ya hapo utatafuta sehemu tulivu kama hii unavyoiona ni msituni, sawa? Au nyumbani kwako, chumba kisiwe na kitu cha aina yoyote. Kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya ukihitaji kumwita Jini Obero, hakikisha ndani ya siku 7 usishiriki tendo la ndoa na mwanamke wa aina yoyote, na vile vile ndani ya siku 7 unatakiwa ufunge, uishi kikamilifu na uishi katika njia za uchamungu, usimkosee mtu wa aina yoyote. Na kama mzazi wako yuko hai, basi jitahidi sana kumfurahisha mzazi wako at least hata mmoja. Na kama wazazi wako hawako hai, basi jitahidi kuishi na jamii yako vizuri na uepukane na watu wenye kutukana. Na ukihitaji kumwita Jini Obero kwa ukamilifu zaidi, hakikisha kama wewe ni mwanaume, hakikisha zile manii zako, hata kama hutofanya tendo la ndoa kwa muda wa siku 7, hakikisha ndani ya siku 7 usile vitu vinavyotokana na roho, kama vile unavyoona nyama. Usinywe maziwa kwa sababu yanatokana na mnyama ambaye mwenye roho, na vile vile usile dagaa kwa sababu dagaa pia inatokana na samaki, ni kiumbe chenye roho. Na vile vile usitumie mayai. Mayai pia yanatokana na kuku, yanatokana na bata na viumbe vyenye roho. Baada ya siku 7, sawa, hakikisha una swali swala tano, una mswali ya sunna Mtume wetu Muhammad Said sallallahu alaihi wasallam, na vile vile unakuwa unafanya azkar kila baada ya adhana inapokuwa inaadhiniwa. Hakikisha uwe umetengeneza saiko yako kama unavyoiona hii saiko ya Dr. Mussa ambavyo nimeitengeneza na pia nakuwa nawasha mishumaa pamoja na udi, sawa. Unachora alama ya star nyota, namaanisha pentagon ambayo utakaa wewe.
Na vile vile utachora alama ya star nyota nyingine ambaye utaanza kumuita jini wako katika siku 7 mfululizo. Ile siku ya 7 vile vile kabla jini wako kuja, na yeye vile vile utamtengenezea pentagon kama ilivyo hii ambayo atatokea hapo na ili muweze kuzungumza. Ukishakuwa umechora alama yako ya star nyota na unahitaji kukaa riadha yako, kila unapohitaji kukaa riadha yako, basi hakikisha uchore mchoro huu. Mchoro huu kama unavyoona hapo katika skrini yako. Ukishakuwa umeuchora huu mchoro, hakikisha uchore kupitia na zafarani pamoja na miski. Hakikisha unapokuwa unaandika hii tarasimu, basi tarasimu hii usiwe unapumua. Kila unapokuwa unaandika andishi moja usipumue. Ukimaliza kuandika ndipo unapopumua, alafu unaandika tena kupitia zafarani pamoja na miski na kile kijiti cha mti wa mvumanyuki. Ukiandika usipumue, ukishamaliza kisha unapumua mpaka umalize kuandika hii tarasimu. Shariti la kwanza la kumwita jini Obero, hakikisha ndani ya siku 7 kama nilivyokuelekeza, pia umiliki pande la dhahabu. Kama hauna pande la dhahabu, basi miliki pete kama hizi. Pete hizi zinazotokana na madini original, sawa? Na ndani ya siku 7 unapokuwa unamuita jini Obero, hakikisha ile siku ya mwisho, siku ya 7, iwe imedondokea katika siku zako za bahati, sawa? Namaanisha kila binadamu ana siku zake za bahati. Baada ya hapo, unapokuwa katika riadha kama unavyoiona cycle hii, unavyoona mishumaa kama ilivyowaka na udi zinavyowaka, sawa? Kila baada ya adhana inapokuwa inaadhiniwa, utatakiwa umuite jini Obero. Siku ya kwanza utaita wito huu, siku ya pili utaita wito huu, siku ya tatu utaita wito huu, siku ya nne mpaka siku 7. Utaanza kumuita jini Obero adhana inapoadhiniwa. Hayil hayil, utaita hayil hayil mara 256, kisha utasema hayul hayul mara 256, kisha utasema maneno haya: bakshi bakshi shakash shakash, bakshi bakshi shakash shakash mara 256. Utarudia kutaja haya maneno, kisha vile vile utasema maneno haya tena: malid malid yahun yahun, malid malid yahun yahun, malid malid yahun yahun mara 256. Kisha utasema halak makar, halak makar, halak makar mara 256, halak makar, halak makar, halak makar mara 256. Kisha utasema tena maneno haya: karish karish, karish karish, karish karish, karish karish, karish karish, karish karish. Hakikisha uwe mtakatifu, hakikisha vile vile ufunge na uswali swala zote za faradhi pamoja na suna, na hakikisha usishiriki tendo la ndoa ndani ya muda wa siku 7, na usile kitu chochote kinachotokana na roho. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, jini Obero mtoto wa Mzee Chime ni jini mwenye kutoa mali pasipo kuwa na madhara ya aina yoyote wala kafara ya aina yoyote. Na jini wako baada ya siku 7, na maanisha uanze kuita udondokee ndani ya siku 7 katika siku yako ya bahati, basi hakika huyo jini atafika, jini Obero. Na kisha kuwa amefika, utaanza kumwelezea changamoto za maisha yako, utaanza kumwelezea namna ambavyo unapitia mitihani. Hakika kwa uwezo wa Allah atakusaidia. Ni jini mpole sana sana sana, na ni jini mwelevu, jini ambaye hana madhara ya aina yote kumdhuru mtu wa aina yoyote. Na atakapokupatia mali na utajiri, atapokuwa amefika, basi hakika usiache kuwasaidia watu wasiojiweza, na vile vile watendee hisani watu wenye shida mbalimbali. Tembelea pia sehemu watu wanaugua na wamekosa msaada, hao wana fedha ya kujisaidia, basi unawasaidia watu hao. Uwe ni mtu mwenye kutoa zaka. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuwa ni rafiki yako mkubwa sana, atakuwa anakupa mali nyingi sana. Kama unahitaji kuondokana na ufukara, unahitaji kumiliki mamilioni ya hela kama haya, kama unavyoyaona Dr. Mussa, hela kama hizi. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Ukihitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa kwa tiba pamoja na dua, basi usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.